Because you are the lover of God, kwa sababu unampenda Mungu, no matter what will happen, haijalishi ni kitu gani kitatokea kwenye njia yako, lakini Biblia inasema ya kwamba kipo kwa ajili ya kukuzalishia mema tu. Huyu ndo Mungu tunayemtumikia, sio Mungu dhalimu. Mzee mkafikiri ni Mungu dhalimu ambaye unaomba mkate anakupa jiwe, unaomba samaki anakupa nyoka. Sio Mungu wa namna hiyo. Tena aliwahi kusema hivi, kama ninyi waovu mnajua kuwapatia watu wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni kuwapatia. Kwenye kitabu cha kwanza cha Injili kinasema kuwapatia mema, afu kitabu kingine cha Injili kinasema kuwapatia Roho Mtakatifu. Kama waovu wanajua kuwapatia watu wao vilivyo vyema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni mnayemwomba usiku na mchana. Anajua kuwapatia mema mkimwomba, anajua kuwapatia Roho Mtakatifu mkimwomba. So una Mungu mzuri, una baba mzuri. Hem, sema nina baba mzuri. I have a good father. Kuna wimbo mmoja niimbaga, I have a father never never failing, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. So tuna Mungu, yani tuna baba mmoja yuko very smart, ana masikio anasikia, ana macho anaona, ana miguu anatembea, ana akili anaelewa mambo. Sema haleluya. Unajua ukijua una Mungu wa namna hiyo, kuna namna fulani panic yako inapungua. Unajua wakati mwingi sana sisi tuliookoka, wakati tunawaza Mungu ni mtu mmoja yuko slow mno. Yaani ingekuwa inawezekana ukamwongezea speed. Kama huyu Mungu yuko slow sana. Yaani kama ingekuwa kuna mechanism tukamboost, kama vile yuko slow. Mungu hajawahi kuwa slow. Changamoto ya kwetu ni kwamba sisi tunaendeshwa na what we call chronos. Ni amount of time ambayo iko kibinadamu. Yaani ni muda fulani. Kwa mfano kama saa 1 hadi saa 12, hiyo ndio chronos. Ndicho kinachotusumbuaga. Miaka imeenda, mbona hili jambo halijatokea? Miaka inaenda, mbona hili jambo halitokei? Mbona nilimwamini Mungu, mbona sioni chochote? Kinachokusumbua na kufanya uongee hayo ni kwa sababu ya chronos, ni muda huu wa kibinadamu. Mungu hatembei kwa muda wa kibinadamu, ndio maana muda wake unaitwa kairos. Kairos ni dimension ya muda kwa tafsiri ya Kigiriki. Kairos manake ni muda ambao Mungu anamtembelea mtu, tunasema appointed time. Appointed time ni muda ambao Mungu anamtembelea mtu.